Siku ya reception ya ndoa yake ambayo ilifanyika hapa Dar es Salaam, Alikiba alizindua kinywaji chake cha Mofaya Energy Drink ambayo asili yake ni kule Afrika Kusini, na akawa amesema kwamba energy drink hiyo itaingia sokoni siku ya Idi. Lakini ndio hivyo tena, Idi imekwisha pita, siku bado zinaendelea kwenda, lakini kinywaji hicho hakijaingia sokoni. Kwa hiyo watu wanauliza, vipi tena Ali, imekuwaje mpaka sasa hivi hatuoni Mofaya ikiwa inazunguka mtaani? Sasa amezungumza na kipindi cha Shilawadu cha Clouds TV na akasema kwamba ilitakiwa iingie sokoni kama ambavyo ilikuwa imepangwa, lakini kutokana na kuugua kwa Ommy Dimpoz ambaye ni balozi wa Mofaya, basi wameshindwa kuingiza kinywaji hicho kwa sababu Ommy anaumwa sana na alifanyiwa upasuaji wa koo, upasuaji mkubwa ambao kiukweli ilikuwa ni a matter of life and death, ulikuwa ni upasuaji mkubwa sana. Kwa hiyo anasema kwamba hiyo ndio sababu kubwa kwa nini hadi sasa hawajaweza kuingiza sokoni Mofaya, kwa sababu ni kitu cha loyalty, yani kwamba mwenzake ama mshikaji wake anapitia kipindi kigumu, then kwa nini waingize Mofaya mtaani wakati yeye ndio hivyo tena bado ana struggle na hali yake. Kwa hiyo amesema kwamba anasikitika kusema hivyo kwa sababu hali yake sio nzuri, lakini kila siku kunakuwa na uafadhali, ndio kinachosubiriwa. Kwa hiyo anasema hali yake ikiwa sawa, siku ambapo anazitambulisha lazima naye awepo. Anasema tunahitaji hali yake iwe sawa, tunatamani awepo. Kwa hiyo hiyo ndo sababu kubwa kabisa kwa nini Mofaya hadi sasa haijaweza kuingia sokoni. Nafahamu kwamba ni kinywaji ambacho kinasubiriwa kwa hamu sana. Mimi na bahati kubwa kwamba niliweza kuhudhuria reception ya Dar es Salaam na siku hiyo aligawa hivyo vinywaji, kwa hiyo nikayo nimetest. Ni kinywaji kizuri sana na ndio maana mashabiki wamekuwa disappointed kidogo kuona kwamba kinywaji hicho hakikuweza kuingia sokoni. Na kiukweli kwa upande wake Ommy Dimpoz, upasuaji huo ume shake sana kwa sababu kwa muda mrefu sasa, inaelekea kama mwezi sasa, amekuwa ni wa ndani tu na yupo Nairobi sasa hivi. Kwa taarifa ambazo anazipata ni kwamba anatibiwa katika hospitali ya Aga Khan, lakini aliweza kuwajulisha mashabiki wake kuhusiana na hali hiyo tarehe 15 mwezi wa 6. Aliposti video hii Ommy Dimpoz akieleza kuhusiana na upasuaji huo ambao alifanyiwa.
Assalamu alaikum, Eid Mubarak. Alhamdulillah, mimi namshukuru Mungu. Nimepitia kipindi kigumu kidogo, nilikuwa naumwa, nimefanyiwa operation kubwa. Kwa hiyo nimetumia kama siku 15 hospitali, lakini namshukuru Mungu nimetoka sasa hivi, na I hope I will come back stronger. Now niko kwenye kurecover mapumziko, lakini inshallah panapo majaliwa mambo yatakuwa mazuri. Nashukuru kwa waliokuwa wananitumia message na kuniombea kwa Mungu. Alhamdulillah, asanteni sana.
So sisi tunampa pole sana Ommy Dimpoz. Get well soon brother, tunakuhitaji na Mungu akupe nafuu, upone, urejee katika kazi. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.